Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alitutunuku sote Uislamu bila kumuomba wala bila kufanya juhudi yoyote. Tumshukuru kwa neema hiyo na tuzidi kumuomba atuthibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo tutakapoondoka ulimwengu. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa manabii Profesa wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na swabaze kiramu watakasifu na wote watakaofuata mafunzo ya dini hii sawa na mwenendo na njia aliyotuachia Mtume. Allah tujalie tu miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, kama kawaida yetu tunaanza na nasaha, na nasaha yetu itakuwa ni fupi sana, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kwa sababu dunia tunapita. Kila mwenye akili anaelewa ya kwamba hata kama akiishi kiasi gani, ipo siku tu ataondoka dunia. Kwa hiyo tukahusiwa na waja wema waliotangulia, na ndio usia wangu kwenu. Wakatuhusia wakisema, la tatafakkar fi thalathati ashya, katika maisha unayoishi duniani jihimize, jikite, jitenge mbali sana na kukaa unatafakari na kukaa unafikiria kunako mambo matatu. Usiapi muda mrefu kunako nafsi yako, kunako akili yako, ukakaa unayafikiria sana, yatakuchelewesha na unaweza ukaharibikiwa na pengine ikapelekea hata akhira yako ukaikosa. Allah atulinde tusi miongoni mwa hayo. Mambo matatu jiepushe mbali sana kuyafikiri, kuyawaza, kukaa unachokesha akili yako ukitafakari jawabu na suluhu na njia sahihi ya kutokea. La kwanza, la tatafakkar fi faqri, kama uko miongoni mwa wale ambao Allah hajawapa wasaa kunako pato, labda uko maskini, labda uko fakiri, una shida za kidunia, hali ngumu, Allah tuwekee wepesi Waislamu wote ya Rabbi. Usichokeshe kichwa chako kunifikiria sana hilo, ukakaa unawaza mimi lini nitafikiriwa, kwa nini mimi sitoboi kama wengine, kwa nini fulani na fulani tumezaliwa pamoja, tumecheza wote, kwa nini kanishinda pato, kwa nini kaniacha, mbona hata kiibada najiona kama mimi kidogo ni afadhali kuliko yeye. Ibilisi asichezi na akili yako ukakaa unatafakari sana hilo. Lianna dunya inda Allah la tusawi janaha ba'udha, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dunia hii tunayoishi mbele yake Allah inashindwa thamani na bawa la mbu. Bawa la mbu, hapana mbu yote, lile bawa linaishinda thamani dunia. Anasema Mtume Muhammad, kama dunia ingekuwa na thamani mbele ya Allah, ma saka minhu kafiran, Allah asingekubali kafiri anaishi katika hii dunia aweze kufanya ufisadi na kunywa iko pombe katika hii dunia. Lakini madama si lolote si chochote, Mtume anasema inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah dunia tunayoishi anawapa wote, wacha Mungu anawapa, wafanya madhambi anawapa, makafiri anawapa, wazinifu anawapa, wauaji anawapa, wapole anawapa, wakaidi anawapa, wauza drogi ambayo inaharibu wengine anawapa, wachawi anawapa, wezi wa kuiba manyumba ya watu anawapa.
Kwa kuwa dunia haina thamani mbele ya Allah, anawapa anawapenda na asiyowapenda wote anawapa. Mtume anasema wala yuti dina illa man ahab, lakini Uislamu Allah hampi, hamuongozi katika Uislamu isipokuwa yule ambaye Allah mwenyewe kampenda. Sisi wote kama leo tuko Waislamu, hakuna hata mmoja aliomba wewe Muislamu, wala haimaanishi eti kwa kuwa baba yako ni Muislamu ndio maana uko Muislamu. Hasha lillah. Wapo ambao wana wazazi Waislamu na sio Waislamu, na wapo ambao wamezaliwa na wazazi sio Waislamu lakini ni Waislamu. Na wala haimaanishi kuzaliwa katika mji ambao Waislamu ni wengi ndio maana uko Muislamu. Wapo ambao wamezaliwa katika miji ambayo na Waislamu wengi kama Buyenzi, kama Rumonge, kama Rugombo ya Cibitoke, lakini sio Waislamu. Kwa nini? Lianna Allah yahdi man yashau ila sirati mustaqim. Allah peke yake ndio anamchagua na kumuongoza kunako dini hii anayemtaka. Amemwambia Mtume na sisi, Allah anasema innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Naambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una uwezo wa kumuongoza katika dini unayempenda wewe. Mtume alilia sana na kuomba dua ami yake Abu Talib kwa wema aliyomfanyia awe Muislamu, lakini akafa kafiri, na Mtume akalia. Mungu akateremsha hiyo aya akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad, wewe haumuongozi katika dini ya Uislamu unayempenda wewe, walakin Allah, lakini Mungu peke yake yahdi man yashau ila sirati mustaqim, anamuongoza mtakaye kuna njia iliyo nyoka. Hiyo ndio Uislamu. Kule juma taya wake ndio washamataka. Huyo ndio Uislamu. Kama leo tuko Waislamu, wallahi na kwa pia ni kwa kuwa Mungu anatupenda. Allah amesema fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, ikiwa kama mtapinga mkaacha Uislamu, tambueni vyema Allah hawapendi makafiri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Allah yuko pamoja na wacha Mungu. Allah anawapenda watenda wema. Kama tuko Waislamu, wallahi Allah anatupenda. Kilichobaki ni nini? Tumlilie Mungu atuache kwa huyu Uislamu mpaka kufa, kwa sababu Uislamu na hesabu ya Mungu inatizama mwisho. Innamal a'malu bil khawatim, fa innamal a'malu bil khawatim, matendo yanatizamwa ni ya mwisho. Unaweza kuwa Muislamu miaka 20 unasali unafunga ukajikuta umekufa kafiri. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao ya Rabbi. Wallahi tulinde imani yetu, tusicheze na dini ndugu zangu, wallahi nakuhusieni, tusicheze na dini wallahi, isitokee hata mara moja mtu kafanya mchezo na dini wallahi. Allah tulindie, Allah la tatafakar fi fakr, usitafakari sana kunako hayo ya ufakiri, ya hali ngumu. Dunia si lolote. Allah kama hakukupa hapa, mzanie vizuri, atakupa kesho peponi wallahi, atakupa kesho peponi. Alafu kumbuke kwamba kila mmoja ana riziki yake. Mtume anasema ilamu annaka lan tamuta hatta tastakmila rizqak. I wallah, Mtume anasema tambueni, hautofishwa mpaka ukamilishe riziki yako alikuandikia Allah, na ikisha kamilika haitaingia nyingine ndani ya tumbo. Hasha lillah. Ahsinu dhanna bi rabbikum ya ibadallah, mzanieni Mola wenu vizuri. Wallahi, kile ambacho ni chako kitakuja tu, la muhala, kitakuja tu. Kikubwa tufanye sababu na tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tusichokeshe akili zetu na nafsi zetu mpaka wengine unakuja kukutana na ugua magonjwa walikuwa mbali na wewe, magonjwa ya wasiwasi. Kuna watu wana magonjwa ya wasiwasi, yani hata kama anacho lakini hana utulivu, anahisi kwamba na hiki hakinitoshi, wakati wote labda kitanitoka. Subhanallah. Na sio tu ile, na wengine wanaugua maradhi ya huzuni, japokuwa anacho na watu wanamuona kwamba afadhali fulani alhamdulillah, lakini yeye bado anasikitika tu bado. Na wakati mwingine kumwambia mshukuru Mola wako, anakwambia acha wewe, nyumba usola la emo haujui kama inavuja, mbona tunaona uko vizuri, una nyumba ya kwako, una kipando cha kwako, una duka, una hivi, kwambia wewe hujui, hilo ndio unaona, si wapo. Na wengine unakutana hata nyumba ya kupanga bado inamsumbua kulipa, lakini yuko mtumaini, Akipata zake ndogo, akapata riziki yake ya kula saa 6 labda na mkeo na watoto, anapiga bismillah na akimaliza anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na akilala anasinzia. Wengine wako na maremorki, wengine wako na majumba magorofa, lakini hawalali mpaka wamekunywa dawa ya usingizi, kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya mawazo mengi. Na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, usitafakari sana kunako dunia, wallahi. Na ndio lile neno Mtume alisema, alqaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mtume anasema mwenye akili timamu ni yule ataifanyia nafsi yake control, akayaandaa yale atamfaa baada ya kufa. Kwa sababu hapa tunapita, wanasema masalafi, kadiri umri wako utakuwa mkubwa hapa duniani ukiulinganisha na umri wa kesho mbele ya Mungu, huyu umri wa duniani ni mfupi. Ongo kweli? Kwa hiyo hata ukaishi tuseme miaka 200, ingawa akili ya binadamu haikubali kama kuna watu miaka 200, hata Allah akakupa miaka 200, unadhani kaburini utakaa mingapi? Nyingi zaidi ya hiyo. Unadhani kesho mbele ya Mungu utakaa mingapi? Haina mwisho kule, manake ni uhai wa milele. Ndio maana tusiharibu maisha yetu ya baadaye kwa sababu ya maisha mafupi ya duniani. Ukilizingatia hili hautamhusudu mwenzako, wala ukikipata hautajivuna mbele ya mwenzako, kwa sababu utaelewa kwamba hata kama unacho, wakati ukifika utafanya nini? Utakiacha, hautaenda nacho. Kwa nini watu wachukiana kwa sababu ya dunia? Allah tulinde tusi miongoni mwao. La kwanza ni hilo, usitafakari sana kuna. La pili, wala tatafakar fi dhulmin man dhalamak. Wallahi, maisha tunayoishi hatuishi peke yetu, tunaishi na wenzetu. Inawezekana katika wale ambao ni jamaa zako, ni rafiki zako, ni wenzako, mmeshirikiana, anaweza akawemo ambaye amekudhulumu, ima haki yako, ima pesa yako, ima kazi yako, akakufanyia dhuluma ya aina yoyote. Na kuhusia, usiyatafakari sana. Wallahi, usikae unawaza sana, fulani alinikosea, fulani alinidhulumu, fulani alinifanyia hivi. Yatakuchelewesha kaka, utaishi na roho mbaya. Kila ukimwona hasira zitapanda. Funika safa kama kitabu vile, hilo limepita, acha tuende na mengine, Mungu atanilipia, si basi. Lakini usikae unawekeza. Amekudhulumu, Mungu yuko kule, ameahidi kwamba yoyote atakayedhulumiwa dua yake hakuna pazia. Jamani, mna shaka na hilo? Usiende kusumbuka eti unaenda huko kufanya nini? Chukua udhu, raka zako mbili peke yake. Kama aliyokudhulumu alitumia pawa yake, nguvu, muite kule ya qawi, kwa lile jina lake, wewe mwenye nguvu, wewe ndio ulimpa nguvu fulani, na kuomba kwa nguvu zako sasa kanionea na ni mja wako, nioneshe maajabu yako kwake. Basi Mtume anasema, Mtume wetu Muhammad anasema, mtu akidhulumiwa akamuita Mungu kwa jina kusema ya Rabbi, ewe muumba wangu. Mtume anasema Allah anakujibia, anaitika, anasema ai abdi, mja wangu unasema nini? Alafu unamwadisia, si umemuita ewe muumba wangu, unamwadisia. Mungu ashakuitika kule, ai abdi, mja wangu unasema nini? Anakusikiliza. Ukimaliza, Mtume anasema Mungu anakuahidi, ingawa hausikii, anakuahidi, anasema hivi, la ansurannak walau baada hin, nitakunusuru tu hiyo dhuluma umefanyiwa, hata kama itachukua muda, lakini nusra yangu itakuja. Na katika sifa zake Allah, inna Allaha la yukhlifu wa'da. Katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, kamwe Mwenyezi Mungu haendi kinyume na kile alichoahidi. Allah akikuahidi kitu atakitimiza.
Kikubwa tu tumzanie Mola wetu vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuishi maisha yetu mafupi tukiwa hatuna hasira katika nafsi kwa wale waliotukosea, tukiwa hatuna nyongo wala mifundo kwa wale waliotukosea, na tudumu ili hali hatuna visirani. Tumzanie Mola wetu vizuri. Usikae unafikiria sana kwenye dhulma uliofanyiwa, lakini muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuokoa na aweze kukupigania. Na la tatu ambalo lina mwisho, isikutokee hata mara moja, wala tatafakar fi tuli albaqai fi dunya. Unapokuwa unaishi katika hii dunia, maadamu una imani na unajua kwamba utaondoka wakati wako ukifika, usipotezi muda ukakaa unatafakari sana kwenye suala lako la uhai, utaishi miaka mingapi? Maana kuna watu wakifikia tu miaka 40, 50 anaanza kufikiria labda wakati wangu umefika, acha nijaribu nifanye sport. Wako wazee wengi wako hivi afanye sport, eti anakimbiza maradhi, achunge regime, wanaita hivyo. Sio kila kitu ni ile, kila baada ya miezi 4 6 nende nikafanye, mnaita ni ile checking. Kuna lugha wanatumia kule hospitalini kule, yani mwili mzima hivi, acha nikatizame. Nani alikwambia kama kifo kinachukua wagonjwa? Nani alikwambia hivyo? Si vibaya kufanya mazoezi na si vibaya kula chakula kilichoenezwa ni nini, lakini akili yako isidi kutafuta kuishi muda mrefu. Akili yako hiyo unafanya hivyo kulinda afya, kwa sababu dini imetuhimiza tulinde afya, na ndio maana ikaharamisha pombe, na ndio maana ikaharamisha bangi, na ndio maana ikaharamisha zina, na ndio maana ikaharamisha kila kile kinaweza kuharibu mwili wako, ili uwe na afya nzuri itakayokupelekea umwabudu Allah ukweli wa kumwabudu. Kwa hiyo yote utakayofanya yafanye kwa kulinda afya yako, inajuzu, lakini usiyafanye kwa kutafuta uishi muda mrefu, kwa sababu uhai wa kila mmoja wetu uko mikono ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anayejua siku ataondoka. Kwa hiyo kifo hakichukui wagonjwa tu. Kwa hiyo hilo usilitafakari sana, lakini kinyume chake kumbuka zaidi kifo. Ukae na waza kila saa, unajiuliza swali, hivi hapa nimekaa nikifa mimi naenda wapi? Hilo tu utapata majibu mwenyewe. Hapa nimekaa nikifa mimi naenda wapi? Maana kila mmoja anajijua, bali insanu ala nafsihi, si kila mmoja anajijua, kila mtu anajijua. Kama madhambi yako ni mengi kuliko mema yako unajijua, na kama mema yako ni mengi kuliko madhambi unajijua, hata kama hutamwambia mwenzako, lakini unajijua. Kwa hiyo unawaza tu, hivi hapa nikifa mimi naenda wapi? Majibu yakija, motoni. Tubu haraka sana, kwa sababu kifo wakati kitakuja hakitakujuza, kitakuchukua muhali yoyote ile, na ima kikuchukua uko katika taa unakuwa umemaliza vizuri, au kikuchukua uko katika maasi unakuwa umemaliza vibaya. Allah tulinde na asitufishe sote isipokuwa ameturidhia. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, usia wangu wa pili kwenu, ahid nafsaka, jifunze kuilea nafsi yako, jifunze kuilea nafsi yako kunako haya na ambayo nataka kufikishia yatakusaidia. Binadamu ni wabaya, wallahi binadamu ni wabaya, isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, lakini wanadamu wengi si wazuri. Unaweza kuwatendea wema wakakulipa mateke, unaweza kuwazania vizuri wakakunafikia, unaweza ukawapenda ukajitoa kwa ajili yao wakakusaliti. Binadamu si wazuri, lakini jenga ukaribu na urafiki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenga urafiki na ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ninakuhusia ile nafsi yako, mahma asaa an-nasu ilaik la tusbihu sayyi'an min ajli al-intiqam. Ile nafsi yako hata kama ikitokea ukakosewa na wenzako, usibadiliki ukawa na tabia mbaya na roho mbaya na ukawa na malengo ya kulipiza. Lea nafsi yako kwa umbo la kusamehe, na ukizidiwa kwa umbo la kumwomba Allah akupiganie.
Usijipangi kuwa mwenye kutafuta vurugu na shari, kwamba nikionewa sikubali. Usiwe hivyo, kwa sababu wa khuliqa al-insanu dhaifu, kila mwanadamu ni dhaifu. Kwa hiyo ile nafsi yako utende wema ukitaraji malipo kwa Allah, si kwa kuwa watu watakutendea mabaya ndo ujipange na wewe kuwalipa mabaya. Usiwe hivyo, usibadiliki kwa sababu za watu. Ibka kama anta, jitahidi ubaki kama ulivyo. Kama ulikutwa na roho nzuri, baki na roho nzuri. Kama ulikutwa mcheshi, baki kuwa mcheshi. Usichange kwa sababu ya watu. Maana kuna wengine wanasemaga kwamba ukizidi kuwa mpole watakuonea. Hapana, kuta mpole, baki kuwa mpole. Wakikuonea yuko yule ambaye atakupigania, Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi nafsi yako ile ibaki kwa safi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, na ujitahidi nafsi yako ile kwa kuitafutia kheri kila siku. Mnajua kwa nini? Kawaida binadamu anapokufanyia makosa, yeye huwa anakuwa amemaliza. Wewe ukiyawekea kwenye nafsi, wewe ndio utakosa amani. Kila ukikaa unatafakari utakosa amani ni wewe. Lakini yeye alishamaliza, yuko kwenye mangine. Kumbe acha kuitesa nafsi yako. Acha kuitesa nafsi yako. Jifunze kuwa unasahau yale uliyokosea na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala awe ndiyo msimamizi wa mambo yako. Mwenyezi Mungu, ninakuomba ya Rabbi, zitakase nafsi zetu na riaa, utujalie Rabbul Alamin yote tunayotenda tuyatende kwa ikhlas, na utulipe Mola wetu sawa na yale ambayo tunayoyatenda.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.